Wafanyakazi zaidi ya 200 wa hoteli za Naura na Impala zilizopo mkoani Arusha wameandamana nje ya Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, masijala ndogo ya kazi, mara baada ya kesi yao iliyokuwa ikisikilizwa kuahirishwa. Aidha, wafanyakazi hao wamelalamikia mwenendo wa mashauri yao ya madai yaliyopo mahakamani kwa madai ya kwamba kumekuwa na kuchelewa kwa kesi zao.
Kwa jina naitwa Margaret Ayo, ni mfanyakazi wa Naura Spring Hotel kwa muda mrefu. Tumekuwa na kesi hapa mahakamani kwa ajili ya kutolipwa mishahara yetu ya muda mrefu kama miaka 3 pamoja na NSSF yetu. Lakini cha kushangaza ni kwamba kila tunapokuja tunapigwa tarehe. Hatuelewi kinachoendelea ni nini. Tumeteseka sana sisi wafanyakazi. Tunaomba Mama Samia atusaidie. Sisi wengine watoto wetu wako nyumbani wameshindwa kwenda shuleni kwa sababu ya kodi. Tumeshindwa kukaa kwenye nyumba za watu kwa sababu ya kodi. Hatuna kodi, hatuna hela za kuwalisha watoto wetu. Kwa hiyo tunaomba atusaidie. Wafanyakazi wengine wamekufa wakidai haki zao bila kupewa, lakini tunashangaa hata tunashindwa kusaidiwa. Kwa hiyo tunaomba watu walio juu kwenye ngazi za juu watusaidie, ili Rais atusaidie, Mama Samia atusaidie.
Kwa majina naitwa Justin Obinyaki Laiza, ni mfanyakazi wa Impala Hotel kuanzia mwaka 1997 mpaka na leo. So, kwa kweli nilifanya kazi bila shida aina yoyote kabla mzee wetu Mrema hajaondoka, lakini baada ya kuondoka watoto wametuletea stahiki ambazo hazifai haswa kwa wafanyakazi. Tulijaribu kwa kila mbinu kuweza kuwaongoza na kuweza kuwasaidia ili haki za wafanyakazi ipatikane. Hawatoto hawataki. Wanachokiongea wanaongea kibabe. Kitu tunachoomba sisi, waziri mwenye dhamana pamoja na rais atuweze kutusaidia, kwa sababu kuna wafanyakazi hapa wana matatizo. Kuna wengine walishafukuzwa kwenye manyumba, watoto wameshafukuzwa, hawajalipwa stahiki zao mpaka leo zaidi ya miaka miwili. Na tunachoomba, kwa sababu mahakama inaonekana kwamba kama tunachezewa, tunaenda hukumu inasomwa, inataka kuuzwa mali za kampuni kwa ajili ya wafanyakazi walipwe, lakini wanaingia kwa njia wanazozijua wao, ambapo tunasema kwamba tunaomba serikali na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asimame ili wao wafanyakazi wa Impala Hotel pamoja na Naura Spring waweze kulipwa haki zao. Tunaomba kwa kweli, kwa sababu haki ilishatolewa na hukumu ilitolewa, lakini baada ya kutolewa ule hukumu kuna mchezo ulichezwa kwamba wamekata rufaa, na rufaa baada ya kukatwa hiyo rufaa hatujaona kwamba kuna kitu zaidi ya sasa hivi ya miaka inaenda zaidi ya miezi mitatu mitano bila sisi kuona mafanikio. Tukija hapa tunaletewa hadithi ambazo hazieleweki. Kwa hiyo tunachokiomba, tunaomba rais asimame, kwa sababu imesemekana hatuhitaji mabango, lakini haya tumetoka kwa sababu ya tumelazimika kutoa mabango kwa sababu tumeona hakuna haki inayotendeka. Kwa hiyo tunaomba rais wa Muungano wa Tanzania asimame na asikie ili na atoe. Baada ya leo jaji anachokizungumza, alizungumza, nilichopata taarifa, alisema kwamba tarehe 20 wanakuja kufuta kesi ili vitu vije viuzwe, ambayo si kweli. Tunaona kwamba tunachezewa kila siku. Kwa nini leo isifutwe na mali zile ambayo ilikuwa imetolewa hukumu ziuzwe tupate haki zetu?
Kwa majina naitwa Queen Lucas, mwakilishi wa Impala pamoja na Naura Spring Hotel. Kiukweli ni kwamba tunaiomba serikali ya ngazi za juu itusaidie, kwa sababu tuna miaka kuanzia 2018 mpaka sasa hivi NSSF hazijaingizwa na mwajiri wetu alikuwa anatukata lakini hapeleki. Hivyo basi tunaiomba serikali, tunamuomba jaji mkuu, tunamuomba rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunamuomba waziri mkuu, tunaomba mawaziri wa kazi akiwepo Jenista Mhagama atusaidie. Kiukweli ni kwamba tumechoka, yani hali zetu ni ngumu, tumefukuzwa kwenye mapango, watoto wanaenda shule, ada hakuna, vyakula hakuna, watu ni wagonjwa, wengine wamekufa wakiwa wanadai. Jamani, serikali kama serikali, tunaomba mtuangalie kwa jicho la pili. Tumechoka, kila siku tunakuja tunapigwa tarehe, kila siku tunapigwa tarehe, kila siku tunapigwa tarehe. Tumefika mwisho. Kwa ukweli ni kwamba kwa uongozi wa Arusha sisi tumefika mwisho. Tunaomba ngazi za juu watusikilize na watusaidie. Mama Samia popote pale ulipo, jaji mkuu popote pale ulipo, waziri mkuu, jamani tusaidieni, tunateseka, tumechoka.
Akizungumzia mwenendo wa mashauri hayo, afisa kazi mkoa wa Arusha anayewawakilisha wafanyakazi hao Emmanuel Mweta amesema kimsingi kesi hizo zilifunguliwa tangu mwaka 2019 lakini zimeshindwa kumalizika kutokana na upande wa utetezi kuweka mapingamizi kila baada ya hukumu kutolewa na mahakama.
Mimi naitwa Emmanuel Robinson Mweta, afisa kazi mfawidhi mkoa wa Arusha.
Nini kilichukua mheshimiwa, ni kikubwa sana ni.
Leo tulikuwa tuna shauri namba 7 la mwaka 2021 ambalo ni maombi ya mleta maombi ambaye ni Impala kwenye kesi Impala Hotel kwenye shauri hili, akiiomba mahakama ruhusa ya kuleta maombi katika mahakama ya rufani, yani application for leave to appeal. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza shauri hili lilisikilizwa wiki ijayo kwa kutajwa. Leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa hiyo lilisikilizwa na upande wa utetezi, yani respondents, ambaye ni upande wa kamishna wa kazi pamoja na upande wa NBC, waliweza kutoa hoja zinazofanana kwamba kwenye maswala ya kesi za madai ya mambo yatokana na kazi, maana labor issues, ni swala ambalo ni la moja kwa moja, yani rufaa yake ni ya moja kwa moja, uhitaji kufanya maombi tena mahakama kuu ya kwenda mahakama ya rufani. Kwa hiyo maombi hayo yanatakiwa yaende automatically moja kwa moja kule mahakama ya rufani. Kwa hiyo upande wa pili ambaye ni wakili wa Impala kutoka Dexter Attorney ambaye ni wakili Richard Masawe aliiomba mahakama ahirisho fupi kujiridhisha na nafasi hiyo au position hiyo ya kisheria. Kwa hiyo shauri likawa limeahirishwa mpaka tarehe 20 mwezi wa 5 majira ya saa 4 asubuhi hapa Mahakama Kuu kwa ajili ya kuweza kuendelea na shauri hilo. Ninaweza kusema ni swala tu la kuchoka kusubiri. Tangu awali tumewaomba wawe wavumilivu na wastahimilivu, wamekuwa hivyo, lakini kama unavyofahamu mifumo na misingi ya haki inatoa haki na nafasi kwa upande wa mlalamikaji au mlalamikiwa. Kwa sababu hapo awali tulileta maombi ya kukamata hizo mali tupate mishahara, tukapewa hayo maombi, tukashinda kesi, wao wakapata nafasi ya kuweka pingamizi katika mahakama kuu mbele ya Mheshimiwa Jaji Gwae, tukasikilizwa, tukashinda, lakini pia wana haki ya kwenda katika ngazi ya rufani. Kwa hiyo hilo limekuwa likiwachosha kwa namna moja ama nyingine, kusubiri imekuwa ni ngumu kwao kwa sababu wanakuwa wanasema ni muda mrefu. Ni kweli, lakini tumekuwa tukiwaomba, tukiwasihi kwamba wawe na utulivu kwa sababu haki ina mifumo ya kusikiza pande zote mbili, na katika utaratibu huo panakuwa na swala zima la muda. Mimi ninaamini tangu awali tumekuwa washindi na tutaendelea kuwa washindi, swala la muda tu, kwa sababu haki ipo na sisi kama ofisi ya kazi tumesimama kwa nafasi yetu. Kwa hiyo ndio kama hivyo.